Yes, hii ni JAhctive TV. Hujambo mtazamaji na asante kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziangazia na kuzitazama katika channel hii ya JAhctive TV. Bado tunaendelea kukufikishia taarifa mbalimbali ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu kuhusiana na jambo ambalo linaendelea katika timu mbalimbali za mpira wa miguu hapa nchini, lakini kubwa la zaidi kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Young Africans. Basi tuko hapa mahususi kabisa kuhakikisha kwamba tunakujuza kile ambacho kinazungumzwa, kile ambacho kina make heading na kile ambacho bado kimekuwa kikitajwa na wadau mbalimbali wa soka kuhusiana na yale ambayo yanakuwa yakifanyika. Bana, moja ya trending kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana pia na tuzo za mashabiki bora ambao klabu ya Simba walitunukiwa hapo jana, mashabiki wao wakitajwa kama mashabiki bora wa michuano ya African Football League, lakini wakitajwa kama mashabiki bora kwa ukanda wa Afrika, hususan kwa kile ambacho walionekana wakikifanya katika michuano hiyo, lakini hata katika michuano mbalimbali ya kimataifa ambayo klabu ya Simba imeaminika kwamba imeendelea kufanya makubwa zaidi kwa kuendelea kuonyesha wawakilishi wake ama mashabiki wakiendelea kutimba katika viwanja mbalimbali ambako Simba anakwenda kucheza, basi wakitoa sapoti kwa kile ambacho klabu ya Simba inaendelea kukifanya ama kukionyesha. Sasa jambo kama hili ambalo liliweza kutangazwa hapo jana, tuzo zikitolewa huko nchini Afrika ya Kusini, zimemuibua msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Manara na kuweza kuzibeza tuzo hizo, akiita hazina msingi wala hazina mantiki yoyote. Kikubwa zaidi ni kuendelea kudumazana na kuamini kabisa kwamba akili za mashabiki wa Simba zitaendelea kuwa chini siku zote kwa sababu ya kile ambacho mashabiki wa Simba wamekuwa wakikifanya kwa hivi karibuni, hususan wakiwa na mwenendo mbovu wa matokeo na huku wakishinikiza viongozi kadhaa wa klabu hiyo kuweza kuondoka ama kujiuzulu katika timu hiyo. Manara amezungumza vitu vingi kweli kweli juu ya tuzo hizi, lakini hata hivyo pia inafuatia kile ambacho alikizungumza afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Manara akaonekana kama amemjia juu na kumjibu hivi kuhusiana na kile ambacho Ahmed Ally alikizungumza hapo jana baada ya mashabiki wa Simba kuweza kukabidhiwa tuzo hiyo. Jana Ahmed Ally aliweza kuandika kwamba tumeshinda tuzo ya mashabiki bora wa Afrika. Hongereni sana wana Simba, mmestahili heshima hii. Mmeonyesha tofauti ya mashabiki wa mpira na wanywa supu za vibudu. Sifa hii ya ubora tunapaswa kuilinda na kujivunia, maana sio kila mtu anaweza kuwa bora. Kuilinda sifa hii ya ubora ni pamoja na kuwa wavumilivu pindi timu inapopitia nyakati ngumu. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho alikiandika Ahmed Ally hapo jana, lakini kuonekana kuitaja supu ya vibudu katika upande wa tuzo hii ambayo Simba walipata, basi ilionekana kama imemuuma na kumuumiza sana Haji Manara, kwa sababu mashabiki wa Simba walikuwa ni miongoni mwa wale ambao walifika Jangwani na kujipatia supu hii na chapati tano tano ambazo zilikuwa zikitolewa hapo jana pale maeneo ya Jangwani. Lakini mwisho wa siku basi Ahmed Ally alionekana kama kubeza hili jambo ambalo wananchi walikuwa wakilifanya, licha ya mashabiki wao kuonekana wakizinywa supu hizi na wakijitoa muhanga kweli kweli kwenda kugombania walau wapate supu hizi ambazo zilionekana kuwasaidia wao kuweza kuponya matumbo yao kwa njia ambazo walikuwa wanazo. Kwa hiyo Ahmed Ally aliweza kuandika hapo, lakini hakuishia katika hilo. Akasema kwa mfano, hujaona hili, anasema hii ndio ile tuzo yetu ya mashabiki bora Afrika. Tumewashinda mashabiki wa Wydad ambao huwa tunaamini bora. Tumewashinda mashabiki wa Al Ahly ambao huwa tunaamini ni machizi wa soka. Tumewashinda mashabiki wa Esperance de Tunis ambao wanajua kushangilia kweli kweli. Tumewashinda mashabiki wa Mamelodi ambao pamoja na kuingia bure lakini hawafikii ubora wetu. Sisi ni Simba Sports na bado tutaendelea kung'ara. Hichi ndicho ambacho alikizungumza Ahmed Ally na akaweza kuandika hivyo, na mwisho wa siku basi hii ikaonekana kwamba ni kama amewabeza wachezaji wa klabu ya Young Africans, lakini pia amewabeza mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho walikuwa wakikifanya. Sasa kupitia hiki ambacho amekiandika Ahmed Ally kimemuibua msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Manara, akaweza kufunguka mengi kweli kweli na akaonekana kwamba amechafukwa kwa kile ambacho kimezungumzwa, kama vile kilikuwa na mantiki ambayo si ya kiungwana na si ya kisoka. Manara ameposti baadhi ya klipu ambazo zinaonyesha mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa na huzuni na wakisikitika kutokana na matokeo ambayo yameweza kutokea katika michezo ya hivi karibuni, ukizingatia waliwafunga 5-1 dhidi ya Young Africans, lakini pia walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo, tena Simba ndo akichomoa bao hilo. Sasa katika hilo Haji Manara amesema hivi: Afrika bana, timu inayocheza ama iliyocheza mechi tuda katika mashindano imeshinda tuzo, itakuwa CAF wamewaonea huruma baada ya zile hamsa. Unawezaje kuwapa tuzo ya mashabiki bora wakati kutwa kumtusi Mangungu? Unawezaje kuwa shabiki bora ni na wakati kila wakati wanazimia hovi uwanjani? Unaweza vipi kuwapa tuzo makolo ambao juzi tu wametoka kwa fedhea uwanjani? CAF ila mmewapatia sana madunduka. Nao waache football wabakie kikundi cha washangiliaji. Hiki ndicho ambacho alikiandika Haji Manara ama kukizungumza, akionekana kama aliguswa sana na kile ambacho kiliweza kujiri hapo jana baada ya Simba kutangazwa kwamba wameshinda tuzo ya mashabiki bora. Lakini Haji Manara hakuishia hapo. Aliposti moja ya comment ambayo aliscreenshot, ambayo ni ukurasa ambao unajiita Simba Sports Zanzibar underscore, na posti hii basi ilikuwa inaonekana ama comment hii iliandikwa: hongereni wananchi, leo sikuwa na budget ya chai ya asubuhi, mmenisaidia hakika, nyinyi ni ndugu zangu wa damu kabisa. Next time jikaze basi angalau goli zifike 10 ili ng'ombe wawe wengi tupate kushiba zaidi. Hizi ng'ombe zingeenda Simba angebeba Mangungu zote. Hiyo ni comment ambayo iliandikwa na ukurasa mmoja wa Simba Sports Club underscore Zanzibar ambao walionekana. Kwa hiyo baada ya Manara kuweka picha ya comment hii ambayo screenshot, aliweza kuambatanisha na maneno ambayo amesema, imebidi nicheke tu. Hivi Mangungu kawakosea nini ndugu zangu? Jana kwenye tuzo ya washangiliaji bora wala hakutajwa na alikuwa kwao Mbagala Kiburugwa akila kachori. Lakini timu lenu likikong'otwa yeye mbaya wenu. Sasa kweli Ngugus achukue ng'ombe 10 afanyeje nini nazo? NB, Jumatano hii ni anniversary ya siku 10 toka tuwapakate 5. Wananchi mnataka tufanye nini ili tuendelee na sherehe zetu? Haji Manara ndicho ambacho alikihoji, na yeye akionekana basi anamjibu Titi Futati Ahmed Ally kile ambacho amekiandika kuhusiana na klabu ya Simba ama kile ambacho aliweza kuzungumza kuhusiana na Simba kuweza kushinda tuzo ya mashabiki bora duniani ambayo waliipata hapo jana, na jana klabu ya Simba basi wakiweza kutangazwa. Kwa hiyo swala kama hili limeonekana kumuuma na kumuumiza sana Haji Manara ambaye hajafurahishwa na kitendo cha mashabiki hao kushinda tuzo hiyo, akiposti pia klipu ambayo mashabiki walikuwa wakimzomea Mangungu na wakitaka jiuzulu, akiuliza je, hawa ndio mashabiki ambao wameshinda tuzo ya mashabiki bora ama inakuwaje? Kwa uchache sikiliza kile ambacho kilikuwa kimejiri.
Timu inajiendesha yenyewe. Kwanza si timu inajiuza, timu inajiuza. Wadhamini kibao wanakuja, wanatoa hela za kibao. Sande katoa hela, si au watoa hela.
Hamna viongozi ambao wanatoa hela.
Mangungu hawezi kutoa hela kuongeza cha timu au Tiageni kutoa cha timu.
Hawezi.
Hawezi. Wale hawana umoja wa kuizongeza Simba. Kwanza nguvu ile nguvu moja ya Simba washaiondoa.
Wanaangalia maisha yao
Hawajatuzidi chochote.
hajatuzidi.
Wametuzidi sisi kutokana na nini? Mgogoro wetu. Yaani sisi tulivyo wametuzidi, lakini sio kwa mpira. Sisi tuko vizuri. Tatizo ni uongozi tu utoke pale, waachie timu. Hii timu ishashindwa. Waiachie tu timu. Ndio suluhisho.
Ndio tunachohitaji basi.
Waache timu tu basi. Sisi waachie timu.
Hatuna kingine.
Sababu Mangungu alipo mshahara, huyo Tageni alipo mshahara.
JJ alipwi mshahara.
Wao kwani usiachie timu?
Zaidi wao wanaangalia familia zao.
Wajaajiliwa, kwani angalia timu? Waangalia timu hadi gani? Mpira sasa hatutaki mpira siasa, tunataka mpira tushindane uwanjani. Sisi Yanga tulikuwa tunafunga juzi kwa mpira uwanjani.
Kama unaona tumemsajili kwa hela nyingi sana.
Unaona? Wao ndio wametuingiza michaka sisi. Huyo Tageni pamoja na huyo Mangungu waliturubuni sisi washabiki na wanachama au viongozi. Mpira gani unaonekana?
Na wao ndio wanajua viongozi.
Mpira gani unaonekana? Viongozi ndio hao. Sisi wenyewe tunalalamika. Yule kocha katolewa chambo tu.
Kwamba aonekane timu inafanya vibaya, lakini kocha hana shida.
Haya, hiyo ni miongoni mwa yale ambayo Haji Manara ameendelea kuyaandika katika mitandao yake ya kijamii na kuposti. Na pia utatuambia unatazama vipi katika hili. Je, ni kweli tuzo walistahili kupata mashabiki wa Simba ama ujanja ujanja ni mwingi katika tuzo hizi? Je, mashabiki wa Young Africans pengine ndo walistahili kupata tuzo hizi ama unafikiri nani alikuwa na nafasi nzuri ya kushinda tuzo hizi? Usisite kutuandikia maoni yako hapa katika taarifa hizi, tutayatazama na kuyazingatia katika taarifa zetu mbalimbali. Endelea kukaa karibu na channel hii, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.